Ajili ya kuja kuungana na naibu spika kwa ajili ya mchango wake ambao amewiwa kutambua kwamba Iganzo kuna dispensary ambayo kituo dispensaries ambayo inahudumia wananchi lakini bado haijakamilika, na nina imani amefanya hivyo kwa sababu yeye ni mama, amejua au ametambua umuhimu wa mama katika mazingira ya kujifungua. Tunashukuru na karibu sana. Hii ndiyo Iganzo na hapa ni mtaa wa Mwambenja Nkuyu. Yes, mtaa wa Nkuyu. Anayezungumza nanyi hapa ni kwa niaba ya Mheshimiwa Diwani, ni mwenyekiti wa mtaa wa Igodima. Tunasema karibu sana. Lakini pia pamoja na msaada huo, kama ulivyoona, hali halisi iliyopo hapa bado haijakidhi mahitaji ambayo tunahitaji. Tuna shida nyingi ambazo zinahitajika katika mahala hapa. Lakini nitakuwa ni mnyimi wa fadhila kama sitawashukuru hawa wananchi. Wananchi mpaka sasa hivi kwa kweli, Mheshimiwa Naibu Spika, wamepigana kwa hali na mali, lakini pia serikali haikutuacha nyuma. Imepigana, imetuwezesha kama unavyoona majengo, walitupatia fedha. Na fedha hizo tumezitumia kama ilivyohitajika na hapajakuwa na shida yeyote. Kwa hiyo fedha tulizopata tumefanya vizuri, hakuna shida yoyote. Na juzi kati hapa pia tulikuwa na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Changamoto tulizonazo na ambazo tunafikiri ni za muhimu sana. Kwanza, kuna fidia ya nyumba zilizopo mbele yetu hapa tunazoziona. Nyumba hizo kwa sababu tunaangalia kesho yetu tunaiona kama hapa mahali pametufinya sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyumba ambazo tayari tumeshazungumza nao na tunahitaji fidia ya zaidi ya shilingi milioni 35 ili hizo nyumba ziweze kuepuka kupisha kwa ajili ya eneo hili, kwa ajili ya upanuzi wa eneo hili kwa ajili ya huduma ya afya. Lakini pia tuna changamoto ya fence. Mahali popote ambapo panakuwa hapana fence, mheshimiwa, nafikiri usalama wa madaktari wetu pamoja na wauguzi wetu unakuwa si mzuri sana. Kwa hiyo hata wale walinzi wanaokuwepo hapa inakuwa si nzuri sana, kwa sababu bila fence, nafikiri changamoto za bila fence wengi tunazifahamu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na fence mahali hapa. Lakini vitu vingine ninaamini tunaendelea, na sasa hivi tulikuwa tunaendelea kupambana na hali ya kwa ajili ya vipimo kliniki ya watoto na mama pale. Hilo jengo kama unavyoliona hapo lilikuwa wazi kabisa. Lakini kufuatana na changamoto nyingi za kimaendeleo zilizopo katika kata yetu, sasa hivi tuna michango mingi ambayo wananchi tunaendelea nayo. Mwaka huu tumefaulisha watoto wengi, kwa hiyo watoto wengi wanatakiwa kwenda shule. Kwa hiyo tuna ujenzi wa madarasa, tuna ukarabati wa madarasa. Shule za msingi watoto wamekuwa ni wengi, sekondari watoto wamekuwa ni wengi. Kwa hiyo tunahitaji wanapofaulu shule ya msingi kwenda sekondari, maana yake ongezeko la sekondari na lenyewe linahitaji uongezeko wa madarasa. Kwa hiyo wananchi hawa wamebeba mzigo mzito sana mheshimiwa, na hali ya uchumi wa sasa hivi kama tunavyoiona. Lakini sina budi kuwashukuru kwa kweli, wamekuwa wakiendelea. Kwa hiyo hapa kujigawa tunashindwa, ndio maana unaona hata lile jengo pale limeshindwa kuendelea kwa sababu saizi tayari tumeshaagizwa madarasa yawe tayari. Kwa sasa dispensary tena inakuwa inasubiri. Ndio maana unaona hata mheshimiwa diwani ameniagiza nije niwakilishe kwa sababu ya hayo majukumu. Na ni maagizo na ni lazima inapofungua shule tarehe 7 inatakiwa madarasa shule za msingi tuna madarasa zaidi ya 30 na kitu yanahitajika. Kwa hiyo wananchi hawa wana changamoto kubwa au tuna changamoto kubwa, lakini kwa sehemu tunashukuru. Lakini pale ambapo itaonekana kuna uwezekano kufuatana na hizo changamoto, mheshimiwa, naamini huu mji wa Mbeya ni mji unaotoka wewe, bado tuna uhitaji huo tunaozungumza. Umejikuna pale ilipofikia, lakini tuna uhitaji zaidi hawa wananchi angalau wapumue. Kama unavyowaona hali zao si njema, lakini hivyo hivyo wanajikuna.
Tuna afya baba, hospitali iko jirani.
Hivyo hivyo wanajikuna kufuatana na hali zao. Kwa hiyo tunakuomba sana mheshimiwa, kwa nafasi yako ulionayo, karibu Iganzo, lakini tuna uhitaji mkubwa kuliko vile unavyofikiria. Kwa hiyo kama umetuletea zawadi hiyo, bado tuna uhitaji mwingine, lakini na sisi tunakuunga mkono, ndio maana twenzere.
Iganzo safi. Na mimi nimalizie kwa kusema kwamba nimemsikia mwakilishi wa mheshimiwa diwani hapa na.
Tutaendelea kufanya kazi pamoja kama nilivyozungumza mwanzo kwamba walikuja vijana hapa, uhitaji ulioonekana wakati huo wakija ulikuwa ni wa kitanda cha kujifungulia kina mama, lakini pia mashuka. Kwa hivyo leo tumeleta kitanda cha kujifungulia kina mama na mashuka 20. Lakini sasa hapa tumeambiwa changamoto nyingine, na sisi kama sehemu ya jamii, kama Tulia Trust tuko pamoja na nyinyi bila shaka, na mwakilishi amezungumza vizuri. Tutaendelea kushirikiana katika hizo changamoto zote alizozisema. Leo tumeanza na hii, na kwa sababu amezieleza, basi sisi tunazichukua, alafu tutakapokuwa tayari kwa ajili ya mojawapo ya hizo changamoto alizozisema, basi mtatusikia tena Wanaiganzo, sisi ni sehemu yenu.
Amina.
Kwa hiyo bila shaka tutaendelea kufanya kazi pamoja.
Amina mama, Mungu akusaidie. Amina.
Niwatakie kila laheri mnaporudi sasa kuendelea na shughuli za kiuchumi ili tuendelee kuchangia maendeleo kwenye hii kata yetu ya Iganzo.
Kiaraje nkieni miako.
Amina.